Nataka nizungumze machache tu, lakini nafasi kubwa nimwachie mgeni rasmi. Ndugu zangu, jambo hili la kusoma ndio msingi wa kila jambo. Mtume wetu Muhammad, jambo la kwanza hakuambiwa swali, hakuambiwa funga, hakuambiwa toa zaka, bali jambo la kwanza aliloletewa mtume wetu Muhammad aliambiwa iqra, asoma. Kwa hivyo kila jambo haliwezi kuwa zuri kama mtu hakulisomea. Leo watu wengi wanaachana kwenye ndoa, huwa matatizo yamekuwa mengi kwa sababu wamepewa magari bila kusomea, wamepewa magari hawana leseni. Kwa hiyo na hivyo ni makosa makubwa. Leo tajiri hawezi kukubali kumpa mtu chombo chake kama hakukisomea. Lazima mtu atakumpa gari asomee, ajue alama za usalama barabarani. Kuna alama mbalimbali katika barabara. Ukitembea ukiona kuna ng'ombe, ujue kwamba mbele kuna kivuko cha mifugo. Ukitembea unakuta kuna kibao kina alama ya 50, halafu kuna ufito mweusi umezunguka. Unaambiwa ukifika pale usiendeshe zaidi ya spidi mita 50, kwa sababu kuna kijiji, kuna watoto hapa. Kwa alama za usalama barabarani umeziharibu, ndio sasa uweze kupewa chombo. Leo anapewa mtu, anapewa mke, hakusomea kwenye dini yake. Je, mwanamke anatakiwa uishi naye kwa mtindo gani? Je, wewe huyu mwanamke aliyepewa mume anatakiwa, je, mume kamjua? Anatakiwa amsomee kabla hajapewa mume au hajapewa mke. Kwa ndugu zangu, leo matatizo mengi katika dunia tunayoyaona ni kwa sababu watu hawakusoma dini. Ndugu zangu, nataka nikuambieni kitu. Leo mnaona matatizo ya ushoga, unayoyaona matatizo haya kuchukuliwa figo, matatizo ya kuja kuondoshwa, si kuchukuliwa vocha na nini, ni kwa sababu watu hawakusomea dini yao. Mtoto ndugu zangu, anapozaliwa, watu wa mantiki wanasema al-insanu hayawanu natiqu, mwanadamu ni mnyama maumbile yake, kwa sababu huwezi kusema ni mdudu, huwezi kusema ni ndege. Hata katika Kiswahili mwanadamu ni mnyama, sema tu ni mnyama anayetamka, anayezungumza. Kwa hivyo, kwa sababu mwanadamu ni mnyama, ina maana akizaliwa anazaliwa na viungo vya kiunyama unyama. Mwanadamu akizaliwa ana makucha kama makucha ya mnyama. Mwanadamu akizaliwa anakuwa na manyoya kama manyoya ya mnyama. Mwanadamu akizaliwa ana meno ya chonge, yale meno ambayo mnyama anatumia kuwindia wenzake. Kwa hivyo mwanadamu huyu unapompeleka chuoni akamsomea Mungu, basi ndio sasa anaondoshwa, yule mwalimu anakwenda kumng'oa vile vitu ambavyo havihitajiki katika mwili wake. Mwanadamu huyo akisoma ndio anang'olewa meno yake ya chonge asikate wenzake. Mwanadamu huyo akisoma ndio anakatwa makucha, siwinde wenzake makucha yake. Mwanadamu huyo ndio anakatwa mkia, ananyofolewa manyoya yale ambayo ni ya kiunyama unyama. Kwa ukimuona mtu anafanya jambo la kinyama kwa sababu hakupata mwalimu wa kumuondosha yale maumbile ya kiunyama kumpeleka kwenye uwanadamu. Kwa ndugu zangu, leo hapa tumesikia mawaidha mbalimbali kutoka kwa vijana, lakini vijana kama wale hawawezi kulawiti, vijana kama hao hawawezi kubaka tena, vijana kama hao hawawezi kumpiga mtu bila sababu, kwa sababu tayari wameshakuwa ni wanadamu. Kwa ndugu zangu, nataka nikuambieni, hapa duniani hakuna mahali popote ambapo mwanadamu atakwenda kujifundisha ustaarabu kama kusomea dini yake. Na ni tofauti sana mtoto aliyesoma dini na ambaye hajasoma dini. Kwa ndugu zangu, mimi nisiwe na maneno marefu kwa sababu tumwachie mgeni rasmi, lakini nataka nikwambieni jambo hili la elimu, ndugu zangu, tunatakiwa tulienzi. Ukiona mahali pana harakati kama hizi, nenda kasaidie ili madrasa iendelee. Ya kusema ni mengi, nimwachie mgeni rasmi ije risala ili aweze kusimama, ndio mwenye nafasi kubwa.
Macho hayatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum